Nchini Burundi leo kampeni za uchaguzi wa urais utakaofanyika Mei 20 zimeanza hii leo nchini Burundi, ambapo mgombea wa urais kupitia chama tawala cha CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye na Agathon Rwasa wa chama cha upinzani CNL wamezindua kampeni zao leo. Mkuu wa tume ya uchaguzi Pierre Claver Kazihise amewaonya vikali wale wote watakaokwenda kinyume na sheria, huku waziri wa afya wakiwakumbusha wagombea na raia kuzingatia kanuni za kuepukana na ugonjwa COVID-19. Ni katika taarifa ya Bugendana mkoani Kitenga kati mwa nchi ndiko Evariste Ndayishimiye, mgombea wa chama cha CNDD-FDD, alikuanzia kampeni akiwa pamoja na vigogo wa chama hicho, huku akihudhuria pia Rais Pierre Nkurunziza mwenye cheo cha kiongozi wa milele wa chama hicho. Wafuasi wa chama wameonekana wakivalia sare za chama hicho zilizochapishwa tumpigie kura Evariste Ndayishimiye. Mgombea huyo wa chama tawala tayari ameupata uungwaji mkono kutoka vyama vya FNL kinachoongozwa na Jacques Bigirimana, muungano wa Kopa na wafuasi wa Uprona wanaoelemea kundi la Isidore Mbayahaga. Naye mwania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha upinzani cha CNL Agathon Rwasa amezindua kampeni yake katika mkoa wa Ngozi alikozaliwa, walikojumuika wafuasi wake kutoka mikoa ya kaskazini mwa nchi. Kampeni yake imetanguliwa na gwaride lililotajwa kuwa ni la amani kabla ya kujumuika kwenye uwanja wa michezo Muremera. Terensi Manirambona, msemaji wa chama hicho, amesema wanaingia katika kampeni wakiwa na malalamiko kadhaa na kwamba wafuasi wao wanaendelea kunyanyaswa, lakini lazima mambo yabadilike. Tumewataka wafuasi wetu kutonaswa kwenye mitego na wanaowachokoza na baadaye kujikuta wakifungwa. Matukio tulionayo ni mengi, lazima twende kwenye uchaguzi ili hali hiyo iweze kubadilika. Naye Gaston Sindimwo, makamu wa kwanza wa rais aliyesusiwa na baadhi ya wafuasi wa chama chake Uprona, ameendesha kampeni katika mkoa wa Mwaro, huko Domitien Ndayizeye, mgombea wa muungano wa vyama Kira, akiwa katika mkoa wa Muramvya katikati mwa nchi. Leonce Ngendakumana, mwania wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Sahwanya Frodebu, ameendesha kampeni yake katika kata ya Kinama kaskazini mwa Bujumbura. Hayo yakijiri, mkuu wa tume ya uchaguzi CENI Pierre Claver Kazihise amewaonya wagombea watakaokwenda kinyume na sheria ya uchaguzi kwa kusema. Kwa upande wake, waziri wa usalama Alain Guillaume Bunyoni amewataka wagombea kujiepusha na kauli za uchochezi zinazoweza kuhatarisha usalama, huku waziri wa afya Thaddée Ndikumana akiwataka wagombea na raia kuzingatia kanuni za kujikinga na janga la kirusi cha korona. Kampeni hii iliyoanza leo itamalizika Mei 17, siku tatu kabla uchaguzi utakaofanyika Mei 20. Wagombea saba kiti cha urais wameorodheshwa na CENI, ambapo mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye na yule wa chama cha upinzani cha CNL Agathon Rwasa wakitabiriwa kuchuana vikali. Hii ni Matiya TV, habari kimataifa, nami ni Yasinta Leso.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.